Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 29, 2023, siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Samia ateua mkurugenzi mkuu mpya usalama wa taifa. Samia ateua mkurugenzi mkuu mpya usalama wa taifa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini msimamo mpya serikalini washtua. Msimamo mpya serikalini washtua. Upinzani wa charuka, wanasheria walonga. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini mamilioni yachotwa kwa kuchezea mfumo halmashauri. Mamilioni yachotwa kwa kuchezea mfumo halmashauri. Lakini mtuhumiwa Panyarodi aua mjomba anywa damu. Mtuhumiwa Panyarodi aua mjomba anywa damu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema kesi ya dada bilioni ya Msuya, shahidi DCI hakuridhishwa upelelezi, aliongeza nguvu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Stamico yaweka rekodi ikikusanya mapato bilioni 61. Stamico yaweka rekodi ikikusanya mapato bilioni 61. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Wanaotumia flajili kuzuia ujauzito wapewa angalizo. Wanaotumiwa flajili kuzuia ujauzito wapewa angalizo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Hiyo ni kurasa za mbele. Sasa tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Kwenye gazeti la Nipashe naanza na habari inayosema Yanga yataka mvua ya mabao leo kuishusha Simba kileleni. Yanga yataka mvua ya mabao leo kuishusha Simba kileleni. Gamondi aeleza mkakati huku akimtaja nyota wake atakayeikosa JKT Tanzania. Gamondi aeleza mkakati wake huku akimtaja nyota wake atakayeikosa JKT Tanzania. Lakini Banda agwa Robertinho atoa kazi za nyumbani. Banda agwa Robertinho atoa kazi za nyumbani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mchezo na burudani. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema nyuma pazia kwa mabilionea wa shahada. Nyuma ya pazia kwa mabilionea wa shahada. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 14. Lakini mageuzi mambo matano yaibeba Stamico kutoka shimoni. Mambo matano yaibeba Stamico kutoka shimoni. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwananchi. Uchaguzi mkuu bila katiba mpya. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Uchaguzi mkuu bila katiba mpya. Ndoto za vyama vya siasa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani ni ule wa 2025 chini ya katiba mpya zimeanza kuyeyuka. Ni baada ya serikali kuweka wazi mpango wa kuanza na elimu kwa miaka mitatu. Mnyika Zito na wadau wapinga wakionya ni ucheleweshaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Balozi Siwa mkurugenzi mkuu mpya idara ya usalama wa taifa. Balozi Siwa mkurugenzi mpya idara ya usalama wa taifa. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa pili. Lakini bado kuna habari inasema baada ya Samia kuwaka mapya yaibainika upigaji mamilioni. Baada ya Samia kuwaka mapya bainika upigaji wa mamilioni, kilichowaponza DC na Dedi Mtwara kufutwa kazi. Gazeti lako la Mwananchi kuna habari inayosema kilichowaponza DC na Dedi Mtwara kufutwa kazi. Ndani ya gazeti lako la Mwananchi inaleta habari kamili, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti. Kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani, inaanza na habari inayosema Kafu yaibeba tena Simba. Kafu yaibeba tena Simba, Robertinho sasa aomba mechi kali. Kafu yaibeba tena Simba, Robertinho sasa aomba mechi kali. Lakini Prujin ataja sababu ya kichapo. Huyo ni Prujin wa Singida, ataja sababu ya kichapo. Amrabat anaitaka Man United. Hiyo ni habari ya kimataifa. Amrabat aitaka Man United. Lakini dakika 250 Gamondi apagawa. Dakika 250 Gamondi apagawa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukishangaa ya Mandonga utakutana na ya Azam FC. Ukishangaa ya Mandonga utakutana na Azam FC. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Makocha wamchambua Mandonga.
Makocha wa mchambua Mandonga, kocha aipa ubingwa JKT. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti lako la Mwanaspoti, tuangazie sasa gazeti la Uhuru na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika habari inayosema baraza maalum, kumradhi, habari inasema baraza la maulamaa Zanzibar latakiwa kutoa elimu athari ya kuvunjika ndoa. Baraza la maulamaa Zanzibar latakiwa kutoa elimu ya athari ya kuvunjika ndoa. Daktari ataja sababu kifo dada wa bilionea Msuya. Daktari ataja sababu kifo cha dada wa bilionea Msuya. Lakini watu 40 mbaroni. Watu 40 mbaroni, nini kilichojiri? Pata nakala yako gazeti la Uhuru kwa habari kwa kina. Lakini Stamico yaanika siri ya mafanikio makubwa. Rais Samia amteua mkurugenzi mkuu TISS TIS. Rais Mwinyi awapisha mwenyekiti wajumbe wa ZEC. Rais Mwinyi amwapisha mwenyekiti na wajumbe wa ZEC. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Muhimbili kuwa kitovu cha upasuaji njia ya matundu. Muhimbili kuwa kitovu cha upasuaji njia ya matundu. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Uhuru. Na tukiangazia gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema mkutano wa bunge waanza kupitisha miswada na maazimio. Daktari aeleza sababu kifo cha dada bilionea Msuya. Kamera kufungwa majiji manne kudhibiti uhalifu. Kamera kufungwa majiji manne kudhibiti uhalifu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Muhimbili ajivunia tiba ya kibingwa wagonjwa wa East Africa Community. Maagizo ya Samia yaanza kung'ara. Maagizo ya Samia yaanza kung'ara. 40 mbaroni wakiwamo madiwani, wataalamu tehama, 14 kortini watuhumiwa kuiba katika mikoa mitano kutumia mifumo isiyo rasmi ya mapato. Lakini usalama wa taifa wapata bosi mpya. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Mapato Stamico ya paa zaidi ya mara 60. Mapato Stamico ya paa zaidi ya mara 60 yajipanga kuanzisha benki ya wachimbaji Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini Samia ampongeza Mnangagwa kushinda tena urais. Samia ampongeza Mnangagwa kushinda tena urais. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini TADB yasaini mkataba dhamana mikopo ya bilioni 6. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 20 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani, kuna habari inayosema Prujin awataka Singida kuongeza umakini. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Lakini Tanzania ya tatu riadha Fiesta. Tanzania ya tatu riadha Fiesta. Yanga kuishukia JKT Tanzania. Yanga kuishukia JKT Tanzania. Vigogo Afrika vyajua wapinzani wao. Vigogo Afrika vyajua wapinzani wao. Simba yaendelea, Simba yaendea kambini Power Dynamo. Simba yaendea kambini Power Dynamo ya Zambia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na tukiangazia gazeti la Majira, tunaanza na habari ukurasa wa mbele inasema Muhimbili kitovu cha upasuaji matundu madogo Afrika Mashariki. Stamico yaongeza mapato ya ndani hadi bilioni 61.1. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini mtandao upigaji fedha za serikali wanaswa Mbeya. Mtandao upigaji fedha za serikali wanaswa Mbeya. Wastaafu wanogesha mchakato wa katiba. Wizara ya wakutanisha ili kuchota maarifa. Lengo ni kuepusha kukwama kwa dhamira ya Rais Samia safari ya katiba mpya. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Samia ateua mkurugenzi mpya wa usalama wa taifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Wawekezaji sekta binafsi Uingereza waitwa nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti la Majira kwenye kurasa za michezo, kuna habari inayosema Yanga JKT Tanzania gwaride litapigwa leo. Gamondi alia na nyasi bandia Masaubwire ya tamba. Gamondi alia na nyasi bandia Masaubwire ya tamba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Banda apewa mkono wa kwaheri Simba. Banda apewa mkono wa kwaheri Simba. Tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti sasa la Tanzania Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema dunia yashuhudia Rais Samia anavyoboresha demokrasia nchini. Dunia yashuhudia Rais Samia anavyoboresha demokrasia nchini. Hiyo ni habari ukurasa 12 mpaka wa 13. Majiji manne kufungwa kamera za usalama. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Samia ang'ara upinzani chali. Samia ang'ara upinzani chali, maono alionayo yaishangaza dunia, aweka historia ya mapinduzi ya maendeleo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Serikali yafunguka maendeleo ya uwekezaji Bandari. Madiwani Msalala Shai wampa tano Rais Samia. Samia atua kwa helikopta Kizimkazi Zanzibar. Mwase Samia ni shujaa wa mapinduzi Stamico. Wajivunia rekodi ya makusanyo ya bilioni 61.1. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini utafiti kucheka ni tiba ya ugonjwa wa moyo. Kwa wale wasiofahamu, utafiti uliofanyika unasema kucheka ni tiba ya ugonjwa wa moyo. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Amteua mkurugenzi mpya idara ya usalama wa taifa. Huyo ni Rais Samia amteua mkurugenzi mpya idara ya usalama wa taifa. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Na tukiangazia kuna michezo kuna gazeti ya Tanzania Leo kuna habari inayosema Dr. Mwinyi, mchezo wa ngumi ni fursa. Dr. Mwinyi asema mchezo wa ngumi ni fursa. Banda ya mitimia Simba apewa thank you. Ni hofu Yanga ikiwa uwanjani. Ni hofu Yanga ikiwa uwanjani. Kwenda Morogoro kuivaa El Merreikh. Au ni Yanga kwenda Morogoro kwa ajili ya maandalizi ya kuivaa Al Merreikh. Banda atimkia atumka Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari inayosema Papa kuzulu Mongolia. Papa kuzulu Mongolia. Ajira 29,000 sekta ya afya. Uwekezaji mkubwa miundombinu, vifaa tiba na ununuzi wa dawa. Ateua mkurugenzi mkuu usalama wa taifa. Huyo ni Rais Samia ateua mkurugenzi mkuu usalama wa taifa. Mbolea ya ruzuku yamfikisha kortini. Mbolea ya ruzuku ya serikali yamfikisha mtu mmoja kortini. Wafanyabiashara wapya Kariakoo kuwa na bima. Wafanyabiashara wapya Kariakoo kuwa na bima. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo, gazeti la Uelekeo linasema Simba ya achana na rasmi na Banda. Simba ya achana rasmi na Banda. Azam FC ya ichapa Tanzania Prison. Azam FC ya ichapa Tanzania Prison. Je, wananchi wataendeleza burudani au JKT kuivuruga? Wananchi wataendeleza burudani au JKT kuivuruga? Mwinyi arejesha ndoni Zanzibar baada ya zaidi ya miaka 50. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Yetu na lenyewe kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema Mbarawa amtaka mkandarasi aongeze kasi. Mbarawa amtaka mkandarasi aongeze kasi. Ni anayejenga barabara ya Tungamaa Mkwaja Mkangi kilomita 95.2. Amtaka afanye kazi muda wa ziada, aikamilisha haraka kwa kuwa ameshapokea kiasi kikubwa cha malipo kutoka serikalini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Rais Samia amwapisha bosi mpya usalama wa taifa. Katiba mpya ya wakutanisha viongozi wastaafu. Katiba mpya ya wakutanisha viongozi wastaafu. Kamati ya bunge yaridhishwa ujenzi wa soko jipya la Kariakoo. Kamati ya bunge yaridhishwa na ujenzi soko jipya la Kariakoo. Mkutano wa 12 kuanza leo kwa wabunge kupokea taarifa ya spika. Mkutano wa 12 kuanza leo kwa wabunge kupokea taarifa ya spika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti ya Tanzania Yetu kuna habari inayosema Simba yampa mkono wa kwaheri Banda. Azam yaichapa Tanzania Prison 3-0, Yanga JKT leo Chamanzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Jamvi la Habari na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika karipio kali latolewa. Karipio kali latolewa. Waziri Mchengerwa awaonya wanaohujumu zoezi la uhamaji wa hiari Ngorongoro. Kaya 16 zenye wananchi 87 na mifugo 740 zimehama. Stamico yajivunia rekodi ya mafanikio kuongezeka kwa mapato. Inaendelea ukurasa wa 3. TANAPA wadau wakoleza kasi twenzetu kileleni miaka 62 ya uhuru. Rais Samia amteua Balozi Siwa kuwa mkurugenzi usalama wa taifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Jamvi la Habari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Jamvi la Habari ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini asubuhi.